Hii maisha ngumu kweli. Hii ni unga jamani, imefikisha 300. Tena mtu ako na mbimbi. Huyu nitafukuza.
Baby.
Hey baby, hapo umeingia.
Sasa. Wewe nimeingia lakini niko na hot news.
Hot news gani hizo sasa?
Wa. Mama amenipigia simu.
Lakini kwanza achana na samama, hata salamu jameni.
Ai. Ngoja kwanza. Mama aliniambia anakuja saa hii saa hii. So tujitayarishe, uniambie kile tutampikia ndio akuje at least apate something yenye anaweza kula.
Mama amekuarifu tu anakuja saa hii. Jamani, bibi yangu, kwani vyenye uchumi imekaa
Sasa na ni mzazi, ningemwambia sikuje.
na atakunja na kitu ya kumpikia ama nje?
Ati akuje na kitu tumpikie.
Sasa hata hii mahindi unaona ni kukopa tumekopa.
Aienda mahali ulikopa mahindi, enda waambiwa kukopesha unga ya ngano na mafuta.
Ui.
Na ikiwezekana uende ukope hadi nyama.
Nyama tena?
Si ndio?
Kwani mamako wa maana kuniliko tu, nimewahi kula nyama hapa siku gani?
Huyo ni mgeni.
Mgeni wapi? Sasa kitu yote mzuri kwa hii nyumba ni ya mgeni.
Si ndio?
Kikombe mzuri ni ya mgeni.
Eh. Na hata sijui nani alikwambia utumie hizi sahani za wageni. Nani alikwambia utumie hizi sahani za wageni? Sasa mamangu akikuja atakulia gani?
Jameni, Sasa hata mimi chenye kinanistua nashindwa mamako atafanya nini hapa?
Kwa nini?
Juu akizoea kukunja vyenye anakunjanga hapa mikono mitupu. Na vile hali imekuwa ngumu, huku sioni akilamba kitu.
Unajua mamangu ni mzee, so anaweza kosa kitu ya kukuja nayo.
Ah, yakose nini? Alitafuta kitambo, sasa ameweka kwa ngarana, pesa iko huko imejaa. Na sisi bibi yangu, sisi ni kung'ang'ana, tunang'ang'ana, tunajijenga.
Hakuna. Sasa wewe fanya hivi, wewe wacha tutulie hapa, tungojee mamangu tuone, yani tumngojee akuje.
Achana na yeye.
Karibu sana.
Hadi.
Karibu.
Shikamoo.
Marahaba. Sisema marahaba.
Sasa Shikamoo ndio ameangalia sasa mamako.
Kwani mamangu ako na nini?
Shikamoo ndio analeta kutoka Mombasa hadi Kirinyaga.
Kwani mzazi ako na nini? Kwani mzazi ako na shida?
Afadhali angekunja na shikamoo akifuatanisha na shikamoo. Sasa
Shikamoo ni salamu.
Sina kitu. Na sina pesa.
Oh, sasa ni jibu aje?
Ungesema marahaba.
Marahaba basi.
Sina kitu.
Ah, karibu.
Na sina pesa.
Karibu mama.
Yali.
Unajua? Unajua vile unga unapanda na mafuta na hakuna pesa, tutafanyaje sasa?
Wacha niondoe hii, mamako anaonekana ako na njaa.
Uache.
Sina njaa namna hiyo.
Sasa nikuulize, Bi Fatuma, kusema ukweli, tuliongea huku, ungeniambia mamako anakunja nijipange sasa, atakaa aje?
Na si nimekwambia anakuja.
Umeniambia kitu.
Wacha ati kusema sikukwambia ndio amekuja.
Tena mama, nani alikuambia mgeni anakuja kwa mtoto yake mikono mitupu? Lakini
Sasa akikosa kitu ya kukuja nayo afanye nini?
Namuambia sina kitu na sina pesa.
anaweza kosa design gani?
Unajua mtu unga unapanda.
Si alikuwa anajua anajipanga akunje.
Afadhali kuonwa, lakini si lazima akuje na kitu. At least amekuja ametuona.
Hii maneno hii yako Bi Fatuma, hii maneno.
Hamunipendi.
Tunakupenda.
Sisi tunakupenda, lakini hii hali unaona vyenye kumekauka mama. Tena wewe unaamua unakuja wakati mgumu kama huu.
Ah, ni mgumu sana.
Siuelimishe mamako lakini.
Sasa nimwelimishe na nini? Mgeni siku ya kwanza mkaribishe.
Hii ni siku ya 40, hakuna kitu anakunja nayo huku.
Hapana, anakujanga nazo. Ile time anakujanga nazo, mbona uongeangi?
Sasa anakunja na vichokocho mbili, matunda tatu. Iko mtoto huku lakini.
Hiyo ni mzuri juu anakujanga nayo.
Kwa taarifa yako Bi Fatuma na huyu mamako mzazi, mimi nimeenda. Sasa fanya vyenye unataka na huyu mamako. Mimi si huko.
Unajua hamunipendi.
Sisi mamangu tunakupenda lakini wachana na yeye aende kwenye anaenda.
Na hii ni madharau. Na hii ni madharau.
Nitakushughulikia, nitakushughulikia. Wacha aende, nitamshughulikia.
Utamshughulikia, mimi nimeenda, lakini chenye ninasema ni lazima kifuatiliwe.
Nitamshughulikia juu ni mzazi wangu.
Huku hakuna chakula, hakuna kitu. Sasa labda ukule hii sinda gani sasa?
Ondoa, enda nazo na huko.
Sasa nilikuambia we unakuanga kichwa ngumu, kisirani kila siku.
Wewe ondoa vitu zako, enda nazo na huko.
Na unaona huyu
Tangu mamako aingie umempatia nini?
mume wako.